In 1978,
Brethren, I'm greeting everybody in the name of Jesus Christ.
Stephen Biko aliwahi kusema, "The most potent weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed."
First of all, I want to welcome everyone into this topic where that we are going to learn a very, very, very important topic on every Seventh-day Adventist belief and every Sabbath keeper who knows that keeps the Sabbath.
Silaha iliyo bora zaidi mikononi mwa madhalimu ni akili ya yule anayedhulumiwa.
You may be a reformer, you may be a Seventh-day Adventist member.
Ni kauli ilitolewa na mmoja kati ya Stephen wa Afrika wanaokumbukwa zaidi kwa kupigania haki, usawa dhidi ya ubaguzi wa rangi aliokuwa akifanyiwa na hasa katika nchi ya Afrika ya Kusini.
As long as you're a Sabbath keeper, you have to listen this, and if you believe the Ellen White writings, you have to be attentive in today's topic. It is just a topic that we tackle it as a question. Do Seventh-day Adventist members or Sabbath keepers are accepted in the Bible, in the Bible and Spirit of Prophecy to engage themselves in politics and
Jina la Stephen Biko linatajwa kwa heshima kubwa katika maisha yake yaliyofanywa kila Mwafrika hatimaye.
voting? Let us tackle our topic, and before we do everything, allow me to pray in order to start our today's topic. Let us pray. Almighty Father, we come before thy presence. May you be with us.
Alifanya nini Stephen Biko?
May you guide us. We are going to tackle this topic.
Alipigania haki kabla mtu mweusi,
May you give us the listeners and the watchers who are watching us today, so that they may understand your word, they may understand what you want us to do in order to meet you to the next life that we intend or we know that we are coming to.
lakini kwa bahati mbaya historia yake inasikitisha kaburu mnyama Stephen Biko.
May you be with us forever. We pray and we believe. Amen. So, brethren, allow me to start my topic by reading from the book of Philippians chapter 3 verse number 17, where that Apostle Paul used to tell the Philippians people or the believers who are in that place like this: Brethren, join in following my example, and not those who so walk as you have us for a pattern.
Leo utaisimulia vyema simulizi Stephen Biko. Kijana Stephen Biko alikuwa ni mwiba mchungu miongoni mwa mabepari
So according to Paul's teachings, he used to encourage people to follow their deeds, to follow their steps, what they was doing, if they were following Christ in using their actions and what they speak.
wakoloni wa kizungu waliokuwa wabaguzi wa rangi na waliwanyanyasa watu ambao ndio wazawa wa Afrika ya Kusini.
They used to encourage all members of the church to join them in what they used to do.
Alihubiri vyema kampeni yake Black Consciousness, iliwapa Waafrika kujitambua, kukasirika na kukataa unyonge.
So even us today, as we are coming in that spirit of Jesus Christ, we have been encouraged by these apostles to do something, which is to copy their patterns, to copy their steps.
Basi wale madhalimu makaburu hawakufikiri ila ila ubaya Stephen Biko, na hivyo kati ya Agosti 1975 na Septemba 1977 Stephen Biko alikamatwa na kutupwa rumande mara nne.
So the thing that we have to ask ourselves is that did they engage themselves with the politics? Now we will tackle our topic using Bible only, then we'll jump to the spirit of prophecy. Allow me to read from the book of Jeremiah 10 verse 1. There is a command that God gave the people of Israel using the prophet Jeremiah like this.
Mara zote hizo askari wa kikaburu walimfanyia mahojiano kuhakikisha dhamira ya mahojiano hayo ilikuwa ni kufifisha jitihada zake za kuwakomboa mtu mweusi wa Afrika ya Kusini.
He told to them, hear the word which the Lord speaks to you, O house of Israel. Now, as we are talking about Israelite, today we are the ancient, we are the recent Israelite, as the ancient Israelite used to follow the deeds of Christ until they moved out of Christ.
Serikali ya kikoloni ikadhani pia itakuwa ni rahisi kwao kumtia uoga na kumfanya aache harakati zake za ukombozi.
So we have been told like this.
Serikali ya makaburu ya Afrika ya Kusini iliyafanya haya chini ya sheria ya kupambana na ugaidi, yaani EDA.
Thus says the Lord, do not learn the way of Gentiles, do not be dismayed at the signs of heaven, for the Gentiles are dismayed at them. So we have been told to not learn the ways of Gentiles, or to learn the ways of, today we can say it is to learn the ways of people who doesn't believe, the people of the world who always keep on stepping to certain things, who doesn't want to hear the laws of the Lord.
Enzi hizo makaburu, yaani wale wazungu walowezi waliokuwa wamekoloni Afrika ya Kusini waliona vita kina Stephen Biko ni magaidi, watu waliojitoa kuitetea nchi, haki na usawa wa mtu mweusi walivyofikiria mbali zaidi, wakaamua sheria za kupambana nao.
Now, as Seventh-day Adventists, as reformers, as Sabbath keepers, we have been told by the Bible, or every Christian, we have been told by the Bible not to engage our deeds as the same as those of the world's people.
Kwa hivyo mara hizo nne Stephen Biko alivyokuwa akiitwa kwa ajili ya mahojiano, iliambatana na vitisho na tuhuma za kuhakikisha zinamtia uoga na kutatiza juhudi zake.
Let us see. Let us read from the book of Isaiah.
Agosti 21 mwaka 1977, Stephen Biko alikamatwa na kushikiliwa na polisi wa usalama huko Port Elizabeth iliyoko ncha ya kusini mwa Afrika ya Kusini.
It says like this: A house of old house of Jacob, come and let us walk in the light of the Lord. For you have forsaken your people, the house of Jacob, because they are filled with the eastern ways. The reason why God
Mwezi mmoja baadaye, tangu kukamatwa kwake, Septemba 11 mwaka 1977, Stephen alipatikana akiwa mtupu bila ya nguo, amefungwa minyororo.
abandoned the people of Israel and said that I said I will walk with you, but today now I say again, I don't want to see you, as we are going to read from that book of Samuel. It is they copied what they did.
Alikuwa hoi taabani, ametupwa maili kadhaa nje ya mji wa Pretoria.
They copied and they were filled with the eastern ways. God said to them, do not copy the deeds of the place that you are coming to from the deeds of Egypt, but they kept them.
Stephen Biko alikufa siku iliyofuata Septemba 12 mwaka 1977 chanzo cha kifo ikiwa ni damu kuvujia kwenye ubongo wake, kwa maana mwili wake wakati unaokotwa ulikuwa umejaa majeraha mabaya ya kupigwa hasa kichwani.
They used to do what other peoples who didn't know Christ were doing. So God said this one to them. He said that I said I will walk with you, but today I say I will never walk with people like you, because you have abandoned me and decided to walk according to people of the world.
Matokeo ya uchunguzi yalionyesha kuwa kifo chake kilisababishwa na majeraha aliyoyapata kipindi yuko chini ya ulinzi wa polisi.
1 Samuel chapter 2 verse 30, it is where that God clarifies that statement.
Serikali ya kikaburu ikawacheza shere Wanaafrika Kusini, eti maafisa wa polisi ambao walikuwa wamemshikilia Stephen Biko walihojiwa ni nini kilitokea kwa Biko.
Says that I said I walk with you, but today I will never, I have said I will never walk with you again, and I have left you and decided to take people who will obey me and my word.
Lakini baada ya hapo kilichotokea kikawa ni kichekesho juu ya hatma ya maafisa hao makatili waliotekeleza unyama uliosababisha kifo cha Stephen Biko.
The word says from the book of 1 Samuel chapter 2 verse number 30, therefore the Lord God of Israel, I said indeed that your house and your house of your father would walk before me forever. That's how the Lord is saying that he said. But now the Lord says, today I, the Lord says, far be it from me. Now, listen, God said that Israel will walk, God will walk with house of Israel forever.
Ikawa Jumatano ya Septemba 14, 1977, ripoti ya Rand Daily Mail ilisomeka: Bwana Stephen Biko, kiongozi mweusi mwenye umri wa miaka 30 anayejulikana kama mwanzilishi wa Black Consciousness Movement huko Afrika Kusini, alikufa akiwa kizuizini Jumatatu.
But now he has turned away from them and said that far be it from me. For example, we learn this scenario of Jews. When God was working with Jews before Jesus Christ came, they decided to abandon the deeds of the Lord. They decided to turn away from the Lord. Then God, what did he say?
Bwana Biko alisababisha ukombozi wa watu weusi na baba wa watoto wawili wadogo, ndiye mtu wa 20 kufa chini ya ulinzi wa polisi katika kipindi cha miezi 18.
He said that your house have been left. If you remember that scenario very well, you know that God worked with Jews. He used those Jews as they used to offer sacrifice to him.
Kwa ufupi, ripoti hiyo inaashiria polisi waliwaua walio wengi miongoni mwa wale waliojitokeza kupambania haki na usawa wa mtu mweusi.
But it came a time when Jesus came with his gospel, and then they rejected the gospel of the Jesus. And then God said again, your house have been left without any glory that was there, because they disagreed or they abused or they didn't follow the teachings of the Christ.
Ripoti hiyo ilinukuu taarifa ya waziri wa sheria Kruger, ambapo waziri huyo aliwasilisha toleo la tamko la serikali juu ya kifo cha Stephen Biko akisema kwamba chanzo cha kifo cha Stephen Biko ni kuwa alifanya mgomo wa kula kwa siku 5 tangu Septemba 5 ya mwaka 1977.
So that's how even today it is. If people will decide to walk according to the world, if it is politics, they will engage in politics. If they will themselves in those things concerning politics like voting and whatever, now God will abandon them as did to Israelite.
Stephen Biko akiwa kizuizini eti ikadai alikataa kula na hivyo iko kilikuwa chanzo cha kifo chake.
He said like this, therefore the Lord God of Israel says, I said indeed that your house and the house of your father would walk before me forever. But now the Lord says, far be it from me.
Septemba 14 mwaka 1977, ikiwa ni siku 2 tangu kifo cha Stephen Biko, waziri wa sheria Kruger alihutubia bunge la National Party na huko akatoa kauli za kejeli akisema, sifurahii, lakini pia sina kwa Bwana Biko inaniacha baridi.
For those who honor me, I will honor, and those who despise me shall be lion and steeped. So if we decide to walk against God, we know that what he did to Israel, it is the same thing that he did do to us. What he did to Jews, it is the same thing that he will do to us.
Siwezi kusema chochote, yeyote anayekufa lazima pia nijinyonge, mwisho kumnukuu.
If again we will repeat the history that was there by the Israel.
Lakini mwisho wa kauli yake hiyo ukawa ni kicheko, kicheko cha kuashiria furaha kuuawa kwa Stephen Biko na kicheko cha kuashiria madharau jamii ya watu weusi.
There are people who are even teachers and ministers of Seventh-day Adventists, of reformers, or people who call themselves Sabbath keepers who are engaged in politics. Some are vying for MPs, for MCAs and whatever. Some are just voters and whatever. But remember what the Bible tells us. If we decide to walk against His will and turn aside to the world and took those doctrines and dogmas of the world and follow them and put them in our steps, now God will never walk with us.
Donald Woods alikuwa ni mwandishi wa habari mhariri wa gazeti la Daily Dispatch, mwanaharakati wa kupambana na ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini.
Now, what God requires, it is a pure pureness, a pure pureness.
Huyu alikuwa ni miongoni mwa waliokataa wazi uongo wa serikali juu ya kifo cha Stephen Biko.
So we have to understand that God walks with someone who is faithful to his word, who is faithful to his
Na huyu Donald Woods alikuwa ni miongoni mwa maswahiba wakubwa wa Stephen Biko. Kwa hivyo kifo cha Stephen Biko kilimgusa katika namna ya pekee yake.
sayings. Let me read from the book of Exodus, chapter 23, verse number 8.
Donald Woods akaandaa na kuchapisha ufafanuzi wake juu ya kifo cha Stephen Biko.
We see what it says. It says, and you shall take no bribe, for a bribe blinds and discerning and the pervert and the word of the righteous.
Kulingana na Donald Woods, alisema siku moja baada ya kifo cha Stephen Biko, waziri alidokeza kwamba Stephen Biko alikuwa amekufa kwa mgomo wa njaa, lakini nilijua haiwezi kuwa kweli, sababu Stephen Biko aliwahi kusema kwamba hatawahi kuchukua au kuhatarisha maisha yake akiwa kizuizini, na kwamba ikiwa angekufa gerezani na ikadaiwa kuwa alikuwa amejinyonga au kufa kwa njaa kutokana na kugoma kula au kukata mikono yake, itakuwa si kweli.
Now, according to this verse, I want to understand this thing. When those politics on politicians comes to our place, they are to offer us money in order to bribe us so that we can vote for them. So if you accept those monies, if I give you 100 shillings and then you accept that you will vote for me. Now, if you will not vote for me, now you are becoming someone, you are stealing, you are breaking the laws of the law. That's why God dislikes his people to engage in politics, like voting and receiving those small things that they are using to bribe us.
Basi kwa kauli hiyo aliyowahi kusema Stephen Biko, nilijua ninachosema serikali ni uongo mtupu.
So I know there are Seventh-day Adventists who are engaging themselves in politics.
Stephen Biko Tangu kifo cha Stephen Biko chini ya polisi, mwanaharakati wa usawa na haki Donald Woods alikuwa mstari wa mbele katika kampeni kuonyesha ukweli juu ya kifo cha Stephen Biko.
There are some who are even practicing today to vow for even an MP or a MCA. I want to encourage you using these ones, using the word of the Lord without my ones. So the Lord tells us that you shall not take a bribe, for a bribe blinds and discerning and the perfect the word of the righteous.
Donald Woods akaweka wazi ya kuwa mara ya kwanza polisi walidai kuwa Stephen Biko amekufa kwa mgomo wa kula, lakini uchunguzi Kwamba alikufa kutokana na majeraha ya ubongo aliyoyapata wakati anashikiliwa na polisi, na kwamba ripoti ya Donald Woods ikasema Stephen Biko aliokotwa mtupu amefungwa minyororo.
So if you take those bribes, You are going against the commandment of the Lord. If you are taking those bribes, you are going against the will of the Lord. There is another thing that he says from the book of Deuteronomy, chapter 16, verse number 19. He says, you shall not perverse justice and you shall not show partiality.
Hii inaashiria aliteswa sana kwa muda mrefu kabla ya kifo chake.
When someone who is, or any politician who is not hardworking comes in your place and start offering some piece of money to you, you start praising him.
Hivyo kisa kinachoaminika kuwa ndio ukweli kinasema Agosti 21 mwaka wa 1977 Stephen Biko alikamatwa na polisi wa usalama wa mashariki mwa Cape na akaenda kusulubiwa kwenye seli za polisi huko Walmer.
You are the one who is best. You start praising him. You know the way you used to praise them. Now you are going against God because he says like this: you shall not appoint judge, you shall not pervert justice, and you shall not show partiality, nor take a bribe, for a bribe blinds the eyes of the wise and twists the word of the righteous.
Kwanza siku kadhaa alichukuliwa kwa ajili ya kuhojiwa katika makao makuu ya polisi ya usalama. Kipindi hicho chote akiwa amekamatwa na polisi alikuwa akipiga sana, na kipigo hiko ndiyo inaaminika ilisababisha majeraha makubwa kichwani mwake yaliyosababisha mpaka damu kuvujia kwenye ubongo na hatimaye kifo chake.
So if the one who is correct, who is hardworking, tells you, vote for me without offering those bribes because he or she knows that it is wrong, you will never, never understand these ones.
Inasimuliwa Stephen Biko akiwa ndani ya selo za makaburu walimpa mateso mengi makali, ikiwemo kumfunga na minyororo katika kidirisha cha chuma kwa muda wa siku nzima au hata zaidi, akabaki hapo amesimama, na mara nyingi akawa akiingia kumhoji kumpiga mtu kama mwizi.
But bribe one, the one tells us that that bribe twist the ones of the righteousness. You know, instead you see them as an important ones because they don't have bribes, they don't have money to offer for you in order to vote for them.
Na yawezekana basi kosa hilo walilolisema kwamba aligoma kula, yawezekana ni wao kwa asilimia kubwa kabisa walimnyima chakula kwa muda wote waliomfunga hapo kumtesa, huku wakimhoji atoe siri za harakati zake.
Now you start criticizing them. Now, my friend, my people, I want us to understand something that we call engaging ourselves with worldly things, which that consist of those voting and politics things.
Na siku ya Septemba 11 ya mwaka 1977 polisi walimfunga Stephen Biko nyuma ya gari aina ya Land Rover akiwa hana nguo hata moja, na kisha wakaendesha gari hiyo na kumburuza kwa umbali mrefu wa kilomita kadhaa.
Allow me to read from the book of Selected Message, which is an Spirit of Prophecy, page 336, paragraph number, let me read it.
Huo ulikuwa ni udhalilishaji wa aina yake.
Selected Message,
Pia mbaya zaidi, yalikuwa ni mateso makubwa mno yaliyosababisha maumivu makali kwa Stephen Biko, maumivu yaliyotosha kabisa kuing'oa roho yake.
book 2. It says like this, paragraph number 1.
Na huo ndio ukweli unaosimuliwa na watu mbalimbali akiwemo Donald Woods, mwandishi wa habari mwingine, kiongozi wa kisiasa wa sasa, na Helen Zille.
It tells us, our work it is to watch and wait and pray. Such is the scriptures. Christ has given you warning not to mingle with the world, my brethren.
Kutokana na umaarufu wa Stephen Biko, habari za kifo chake zilienea haraka sana.
The prophet Ellen White tells us that our work now, it is not to engage in those things of the world like politics and whatever, because they are dirty game.
Macho ulimwenguni yalifunguka na kutambua zaidi ukatili wa ubaguzi wa rangi uliokuwa ukiendelea Afrika ya Kusini.
Politics is a dirty game.
Donald Woods alikuwa ni rafiki wa karibu wa Stephen Biko na ndiye aliyepiga picha za majeraha yaliyokuwako kichwani mwa Stephen Biko.
She tells us that our work is to watch, wait, and pray. Such the scripture only. Christ gives you warning not to mingle with the world.
Naye ndiye aliandika vitabu vya kusimulia ukweli wa mateso aliyopata Stephen Biko na pia simulizi ya maisha ya Stephen Biko kwa ujumla, vitabu vilivyosababisha kutengenezwa kwa filamu ya Cry Freedom.
We are to come out from them and be separated and touch not the unclean thing, and I will receive you and will be father unto you, and ye shall be son of daughters, saying the Lord Almighty. So if you want to be the sons of the Lord and if you want Lord to be our God today, we have not to mingle with the world.
Magharibi hawana raia. Februari 2 mwaka 1978, Jaji mkuu wa Eastern Cape alitoa tamko la kusema kwamba hatatoa hukumu kwa askari yoyote yule aliyehusika kukamatwa na kutiwa kizuizini kwa Stephen Biko na kuteswa mpaka kifo kwa Stephen Biko.
We have to separate from them. Those things that they are doing, we have to separate from them, like those voting, engage in politics, vowing for a different seat. My friend, my brethren, let us return to the way of the Lord.
Pia ikatangaza kuwa majeraha yote yaliyokuwako kichwani mwa Stephen Biko ilikuwa ni katika kutaka kujaribu kujiua yeye mwenyewe, na haikumaanisha ya kwamba majeraha hayo aliyapata kwa kipigo cha mateso.
Let me now prove to you what Ellen White used to say according voting, and according to vowing for any seat in gubernatorial system.
Wazungu walitaka kuubadilisha ukweli.
We are going to read from the book of
Uongozi wa mahakama ukasema kwamba kesi haijapitishwa hukumu kwa kuwa ilikosa msaada wa kiushahidi wenye kuonyesha kwamba Stephen Biko aliuawa, na wakaongeza kwa kuwa mauaji yameshatokea tangu mwaka mmoja nyuma, yaani mwaka 1977, basi muda wa kutoa hukumu umekwisha pita, hivyo hukumu ya kesi hiyo imefeli.
Fundamental. Let me clarify it very well. It's called Fundamentals of Christian Education, FE. Fundamental of Christian Education, page 475, paragraph number 2. 475, paragraph number 2. The Ellen White says like this. The Lord would have his people bury political questions. My friend, my brother, if you understand this language of English very well, you can know these ones.
Kristo.
Go read FE, Fundamental of Christian Education, chapter, page 475, paragraph number 1.
Mwaka 1976
Chapter is chapter 61. Subtopic, it is a special testimony relating to the politics.
takriban wanafunzi 20,000 kutoka shule mbalimbali za sekondari katika kitongoji cha Soweto na maeneo ya jirani waliandamana katika mitaa ya Soweto wakipinga unyanyasaji na ubaguzi wa rangi uliofanywa kwenye mfumo wa elimu, hususan hali duni ya huduma za elimu kwa wanafunzi wa Kiafrika.
That's how Ellen White says. So he says that, she says that the Lord would have his people bury political questions. On this theme concerning politics, she says that silence is eloquence. Christ calls upon his followers to come into unity on the pure gospel principles.
So if you are a Christian, if you are a Seventh-day Adventist, if you are a reformers, true reformers, and not only reformers, but true reformers, we are to bury the political questions and to use this theme that it tells us that silence is eloquence.
Maandamano yale yalisababisha vifo vya idadi kubwa ya wanafunzi pale askari wa kizungu walipotumia nguvu kubwa kupita kiasi kuwafyatulia risasi za moto wanafunzi ambao hawakuwa wamejihami kwa chochote.
He says that Christ calls upon his follower to come into unity on the pure gospel principle, which were plainly revealed in the word of the Lord.
Askari wa kikaburu waliendeleza unyanyasaji wao, japo watu wengi walipoteza maisha siku hii, lakini ilikuwa ni kafara ya lazima na hatua nyingine ya kupambania ukombozi wa watu weusi waliokuwa wakiteswa na makaburu wazungu.
So if we love God, if you are true Christian, if you are true believers, now the thing that we have to understand is this, that Christ calls us to be in unity on the pure gospel principles.
Na Stephen Biko ndiye alikuwa mwanzilishi wa vuguvugu na maandamano hayo ya kupinga mfumo mbovu wa elimu ikiwemo huduma duni kwa wanafunzi wa Kiafrika.
Unless today you stand and tell me that pure gospel principle or politics are engaged in gospel. If they are, good and well. If they are not, because we know politics are a dirty game, we are to separate ourselves.
Mkufunzi mmoja kutoka chuo kikuu cha London, yani University College of London, Dr. Tim Gibbs anaeleza kuwa Stephen Biko ambaye mwaka wa 1968 alikuwa na umri wa miaka 22 tu na akisomea taaluma ya udaktari, alifanikiwa kupandikiza ujasiri miongoni mwa wanafunzi weusi kupinga utaratibu uliokuwa unatumika mashuleni na vyuoni wakati huo, ambapo mabweni yalikuwa yakipangwa kulingana na asili ya rangi ya mwanafunzi husika, na watu weusi waliwekwa mahala pa udhalili zaidi.
We are to separate ourselves from those politics and those people of matters concerning voting and whatever. It continues is, we cannot with the safety vote. Underline this word, my brother, my brethren, I don't know what I can call you, but underline this one. We cannot with the safety vote for political parties. There is voting. Seventh-day Adventists knows these ones very well. We have been told that we cannot with the safely vote for political parties.
Baada ya mauaji ya Soweto, utawala wa makaburu ndio ulipata picha kamili kuwa ni mtu hatari kwao, kwani ndiye chanzo cha harakati zote za kupinga utawala wa wazungu wachache, utawala wa kimabavu na udhalimu.
To say that I love UDA, I want DCP, I want Linda Mwananchi, I want Sifuna, I don't. So we have been encouraged to be silent.
Stephen Biko alikuwa na kampeni kubwa ya Black Consciousness, kampeni iliyolenga kuwaamsha kiakili watu weusi wa Afrika ya Kusini na kuwatia ujasiri kupambania haki zao na usawa na kuukataa unyonge na mateso ya wazungu.
Silence is eloquence, for we do not know whom we are voting for. Remember, Ellen White tells us that we cannot with the safety vote for political parties, for we do not know whom we are voting for. You don't know. They are the one who will be used to give that thing that we call Sunday law.
Na kupitia vuguvugu lake la Black Consciousness, Stephen Biko alifanikiwa kuanzisha msemo maarufu sana katika siku za hivi karibuni, msemo wa Black is Beautiful, msemo uliolenga kumjaza kujiamini mtu mweusi, msemo uliolenga kumfanya mtu mweusi asijione yeye ni dhalili mbele ya wengine walio na rangi nyeupe, kumfanya mtu mweusi asipuuzie na kuupa thamani utu wa mwingine ambaye ni mzungu ama jamii za watu weupe.
That one day of worship, which is going to harm every Sabbath believer. The true Sabbath keeper is going to harm them. So we have been told that we cannot labor to, we cannot with the safety take part in any political scheme like voting, vowing for seat. We can never with the safety take part in any political scheme. We cannot labor to please men who will be used their influence to press religious liberty. My friend, you know that the time is coming where that there will be no liberty in our religion because we believe the true Sabbath.
Stephen Biko alikuwa hatari kwa wakati huu, kwa maana yeye mara zote alihubiri juu ya haki za Mwafrika na kuwaamsha kukataa unyonge.
So we have been told that we cannot labor to please men who will use their influence to press religious liberty.
Na hili la kuwaamsha watu kifikra ni jambo muhimu zaidi kuliko hata la kupambania haki kuingia msituni na mtu Kumbuka nilisimulia mwanzoni mwa simulizi hii.
That MCA you are voting for, that MP you are voting for, that senator you are voting for, that governor you are voting for, that president you are voting for, you have to know that they are the one who will be used to enforce Sunday law.
The most potent weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed.
That's how the prophet says. I'm not the one who wrote this book, but remember the prophet of the Lord, used by the God who wrote these things.
Silaha iliyo bora zaidi mkononi mwa madhalimu ni akili ya yule anayedhulumiwa.
And to set in operations oppressive measures to lead or compel their fellow men to keep Sunday as the Sabbath.
Lakini nikutolee mifano ya quotes chache ila nzito zilizobeba elimu kubwa kwa watu weusi.
Let me repeat this one again. Let me repeat it because it is good.
Quotes zilizokuwa hatari kwa makaburu wa kizungu kuliko hata bunduki na silaha zingine za vita.
We cannot labor to please men who will use their influence to press religious liberty and to set in operation oppressive measures to lead or compel their fellow men and keep Sunday last Sabbath.
Quotes ambazo aliwahi kunukuliwa akizisema Stephen Biko ikiwa ni sehemu ya mafundisho yake ya kupambania haki, usawa na kupinga uonevu kwa mtu mweusi.
They are the one who will be used to enforce Sunday, to enforce us to keep that Sunday as the Sabbath.
Mmoja aliwahi kusema, "Change the way people think, things will never be the same."
So we have been told that it is not healthy to engage ourselves in voting for them, in putting them in government.
Yaani, badili namna watu wanavyofikiri, basi na mambo yatabadilika.
And the first day of the week is not a day to revenge.
Hapa alilenga kusema ni vyema kujikita kuwapa elimu watu weusi wa Afrika ya Kusini, elimu itakayowatoa unyonge na kuwapa ujasiri, na endapo watapata ujasiri, basi hayo kuonewa na kudhulumiwa hawatayakubali tena.
It is a period Sabbath, and the members of the Lord family cannot participate with the men who exalt this day. Remember, the Sifuna that you are praising, the Bible that you are praising, the president that you are praising, MCA that you are going to vote.
Quote namba 2, Stephen Biko aliwahi kusema, "It is better to die for an idea that will live than to live for an idea that will die."
Remember, they are the ones who are going to enforce this Sunday law. And we have been told that we can never labor to please these people because they are the one who will be used to enforce Sunday law.
Yaani ni bora kufa kwenye kulipigania wazo litakaloishi kuliko kuishi ukilisimamia wazo litakalokufa.
Now, how are you planned? Are you planning to engage in these things? Are you planning to engage yourself in political matters, whereas you confess to love Christ?
Msemo huu aliwaamsha wana wa Afrika ya Kusini kuwa viongozi hatari wasioogopa kifo kwenye kupigania haki zao, na watu wanaojitoa muhanga kwenye namna hiyo ni hatari sana, na makaburu walimwogopa na kumchukia sana kutokana na harakati yake kama hizo za kuwaamsha watu weusi kifikra waache kuwa magurudumu wanaokubali kuburuzwa.
No. If we are true believers, if we are true Christians, we are to keep aside of these things concerning political questions. That's why Ellen White says that when it comes to matter concerning political Then silence is eloquence.
Quote Na Stephen Biko alitaka kusema, I would like to remind the black minister and indeed all black people that God is not in the habit of coming down from heaven to solve people's problems on earth.
Silence is eloquence. So we have to teach ourselves. Now let me talk about the teachers and the ministers who are engaging themselves in political questions. We have our pastors, Seventh-day pastors, who are MCAs, who are vying for different seats.
Hapa ilimaanisha, ningependa kuwakumbusha watu wote weusi kuwa Mungu hana tabia ya kushuka toka mbinguni kuja kuyamaliza matatizo ya wanadamu.
We have our evangelists who are engaging these political matters. Now what does Ellen White tells us? She tells us like this from the book of Only Fundamental, that chapter of 61, page 477, paragraph number 1.
Usemi huu aliwahimiza wazawa wa Afrika ya Kusini kupambana wao wenyewe kuzisaka haki zao na wasitegemee kuwa iko namna nyingine ya matatizo yao kumalizwa na Mungu ama kumalizwa na Mungu kushuka toka mawinguni ama kumalizwa na mtu mwingine.
She says that those teachers in the church or in the school who distinguish themselves by the zeal in political should be relieved of their work and responsibility without delay.
Pia mara nyingine Stephen Biko aliwahi kusema, It the black consciousness that the black man must reject all value systems seek to make him foreigner in the country of his birth and reduce his basic human dignity.
And this is without delay. If we have a minister who engage him or herself in these things concerning political, the thing that we have to do is to relieve them from the work, to remove from the work of the Lord, to put them aside, and then we continue the journey.
Yaani, ya msingi ya harakati za Black Consciousness ni kwamba watu weusi wanatakiwa kuikataa mifumo yote itakayowafanya wawe wageni katika ardhi yao ya asili ya kuzaliwa na kufifisha thamani ya utu wao.
That's how our prophet says, using the word of the Lord. We have to put them aside. We have to take them out of the work. For the Lord will not cooperate with them, and the time should not be used to pay one of the speechifying on political questions.
Kisha quote ya mwisho nitakayokukumbusha, aliwahi kusema, "You are either alive and proud or you are dead, and when you are dead you can't kill anybody."
If you are used to even engage yourself in political questions, Ellen White tells us that we have to exclude you from the work of the Lord. We have to put you aside in order for the work of the Lord to work very properly and to go the way it is supposed to be.
Yaani, aidha uwe hai na mwenye kujivunia maisha yako au uwe umekufa. Na ukiwa umekufa basi haijalishi tena.
So as I'm going to end this topic, allow me to read another paragraph of that only book, 483, Fundamental of Christian Education, 483.2.
Msemo huu pia ulilenga kuwahamasisha watu weusi wa Afrika ya Kusini kuianzisha jihadi kupambania haki zao bila uoga wowote ule. Harakati hizi za Stephen Biko ziliwatia uoga sana wazungu waliokuwa Afrika ya Kusini, na ndiyo ikawa sawa kwao kutimiza mauaji ya Stephen Biko ili kulinda utawala wao wa kidhalimu.
As I'm going to end to this topic, which is well centered on political things, 483, paragraph number 2. It says, God calls to his people, saying, come out from among them and be ye separated.
Stephen Biko ni miongoni mwa simba wa Afrika waliotoa kafara maisha yao kupambania haki ya watu weusi Afrika.
He asked that the love which he has shown for them may be reciprocated and revealed by the willing obedience of his commandment.
Wakati wa kifo chake, Stephen Biko alikuwa na mke na watoto watatu ambao aliwaachia barua ya kuwaaga.
His children are to separate themselves from politics.
Sehemu fulani katika barua hiyo aliandika, "I've devoted my life to see equality for blacks, and at the same time I denied the needs of my family.
Remember very well, we have been told that our ministers who are engaging themselves in political things should not be put in the work of the Lord. They should be put aside. So she tells us that his children are to separate themselves from politics, from any alliance with the unbeliever.
Please understand that I take these actions not out of selfishness or arrogance, but to prevent a South African worse living with the blacks and whites."
They are not to link their interest with the interest of the world.
Yaani, nimejitolea maisha yangu kutafuta usawa kwa mtu mweusi, na wakati huo huo nimepuuzia mahitaji ya familia yangu.
So if you are a true believer of Christ, you are to put yourself aside from politics, from political questions, from political things.
Tafadhali elewa kuwa nafanya matendo haya si kwa ubinafsi au upumbavu, bali ili utu na maisha bora kwa watu weusi na wazungu Afrika Kusini.
My friend, I don't have to say much. I don't have things that I can say more than reading these chapters and verses that need to educate us. But what I would like to urge you, what I want to urge you is that you take Bible and Bible alone. Let me finish. I'm going to read this.
It is better to die for an idea that will live than to live for an idea that will die.
From Book of Education, chapter 57.3 says that the greatest want of the world is the war of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their inmost soul are truly honest.
Ni vyema kufa ukiwa na msimamo juu ya dhana itakayoishi kuliko kuishi huku ukisimamia lile ambalo halitadumu.
Men who do not fear to call sin by its name. Men whose conscience is as true and duty as the needle to the pole. Men who will stand for the right, though the heavens fall. My friend, are you one of these men? Are you one of these men who will call sin by its name?
Aliwahi kunukuliwa Stephen Biko akisema maneno haya.
Are you one of these men who will stand for the freedom of conscience even though heavens fall?
Wako watu wanaoishi leo, lakini maisha yao hayana faida wala kumbukumbu yoyote hata kwa mtu mmoja.
Now, stay yourself aside, go down and meditate, ask yourself these questions, and let me pray to end the topic of today. Almighty Father, we come before thy presence.
Hawa ni watu wa kawaida, lakini wako watu wanaopambana kwa ajili ya maslahi ya walio wengi, japo njia zao huwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku maisha yao huwa na maana kwao wenyewe na kwa jamii yote inayowazunguka, na siku zote hukumbukwa kama mashujaa waliojitoa kwa ajili ya wengine.
May you be with us, may you guide us as we have studied topic concerning engaging ourselves in politics, engaging ourselves in political questions, vying for different seats of the government. May you be with us as we are going to end this topic and start the today's service. May you be with us as we pray, and in the Father mighty name of the Lord, we pray and we believe. Amen.